Nzuri, kwanza nataka nimpongeze Rodrick kwa kufanya hili jambo. Najua ni jambo lina gharama kubwa na fedha nyingi zimetumika, lakini kwa lengo moja la kuwasaidia watu waweze kujitambua, wafahamu uwezo ulio ndani yao, kwa sababu tunajua wako watu wana karama ya kuzungumza na watu, lakini wanaogopa au wanasita. Sasa unafanya speakers conference, unaita speakers wote pamoja ili waweze kusema na watu, inawatia watu moyo. Yameongea mambo mengi sana mazuri ambayo watu wakiyatumia maisha yao yatabadilika.
Okay. Swali la pili, unamwambiaje mtu ambaye alikuwa na ufahamu wa kongamano la leo ila yeye ameacha kuja kwa sababu tu hawezi kulipa hela kuja kumsikiliza mtu anayeongea?
Bado mitazamo katika nchi yenye watu milioni 50 hautegemei watu wote wakawa na mtazamo wa namna moja. Yaani kila mtu atakuwa na namna anavyotazama jambo. Kwa hiyo kama mtu bado anafikiri kwamba maneno ni bure, atakuwa anawaza zamani sana. Sasa hivi maneno yamebadilika, yamekuwa biashara. Watu wanatengeneza maneno yanakuwa product na product zinauzwa. Kwa hiyo unalipia ili upate kumsikiliza mtu atakayekwambia kitu kikakusaidie. Zamani kulikuwa na maneno kama porojo, porojo zimepungua. Sasa hivi watu wanajaribu kufanya maneno yao yawe bidhaa afu waweze kuyauza. Kwa hiyo mtu ambaye ameacha kuja hapa kwa sababu anadhani siwezi kulipia pesa ili nikamsikilize mtu, basi atakuwa ni mtu anayejua vitu vingi sana. Na mtu anayejua vitu vingi duniani hayupo. Kila mtu anatakiwa kujifunza kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza waliokuja leo kujifunza, kwa sababu kujifunza ni process ya maisha, haikomi. Kila siku unajifunza mpaka siku utakapokufa unakuwa unajifunza jinsi ya kufa. Na huwezi kujifunza jinsi ya kufa mpaka siku unakufa. Si unaelewa? Kwa hiyo wazungu wanasema learning is a lifelong process, haisimami. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kila siku. Mtu anaenda kwa sehemu kama hizi kujifunza hawezi kubaki nyuma hata siku moja, kama tu atakuwa anayatumia yale anayoyasikia.
Kwa yani ni kama ule msemo wa Kiswahili kwamba elimu ni bahari.
Elimu ni bahari, elimu haina mwisho, elimu haikomi. Kwa hiyo watu waendelee kujifunza kila siku. Mimi najifunza kila siku, na wewe hapo ulipo sasa hivi unajifunza kila kitu fulani, na mimi najifunza kutoka kwako.
Okay. Tunajua kwamba hii industry ya uzungumzaji kama imetokea kwako, lazima kuna mwingine naye anayo atakuja nayo. Sasa huyu ambaye bado ndio anaanza, anahisi ipo moyoni, lakini anaogopa, anahisi haiwezekani, yani kutoboa ni kugumu, unaweza ukamwambia?
Kwanza mimi nataka nimwambie mtu yote anayenisikiliza ni kwamba hata mimi nimezungumza kwa miaka kama 20. Lakini kila nikipanda stejini lazima nina hofu. Yaani lazima watu walijue. Lakini nikishafika stejini nikiongea kidogo, hofu yote inafanya nini? Inaondoka. Kwa hiyo wanadamu wote wana uwezo wa kumwambia mtu mwingine kitu. Lakini hofu imewafanya watu wengi wasiseme. Kuna watu ambao wamezaliwa sio wazungumzaji, hao hatuwezi kuwasemea sana. Lakini nataka niseme kuzungumza unaweza ukajifunza na ukawa mzungumzaji mzuri hata kama hukuzaliwa mzungumzaji. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hofu tupambane nazo. Hata wazungumzaji wakubwa kabisa kwenye historia za ulimwengu, wakina Shakespeare, si kina nani, wote walikuwa wanafanya mazoezi kabla hawajaenda kuzungumza. Kuzungumza na watu ni kama kucheza mpira. Lazima ufanye mazoezi ya kucheza mpira kila siku ndio wewe mcheza mpira bora. Kwa hiyo hata kuzungumza pia, practice kila mara. Anza na kikundi kidogo cha watu, baadaye kikundi kikubwa kidogo, baadaye kikundi kidogo, baadaye uwanja mzima umejaa watu wanakusikiliza. Lakini hata siku moja hauwezi kuwa bora kama haujifunzi, hata kama una kipaji. Kuna watu wana kipaji cha kuzungumza kama mimi tu. Yaani mimi nimezaliwa tu hivyo, yaani ndo hivyo nilivyo. Lakini kipaji peke yake hakitoshi kama hakuna juhudi ya kukinoa. Na kukinoa ni nini? Ni kusoma sana vitabu vingi, kujifunza mambo mengi kutoka kwa watu wengi ili niwe na maarifa. Ukiwa na maarifa kichwani, hofu inaondoka. Kwa sababu hofu inakujaga pale ambapo unazungumzia jambo usilolijua. Yaani kwa mfano naomba tueleze jinsi ya kuendesha ndege. Hujawahi kuendesha ndege. Si unatetemeka tu jasho linakutoka. Unatokaje jasho kama unazungumzia kitu unachokijua? Ukiambiwa tuelezee jinsi ya kula, unatoka jasho? Kwa sababu unajua jinsi ya kula. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wawe na maarifa. Maarifa yatangulie kwanza kichwani kabla hujafungua mdomo kuzungumza. Ukianza kuzungumza bila maarifa, Lazima tunachechemka tu, naongea vitu havina sense. Watu wafanye research, wafanye utafiti. Ukisimama kuzungumza, ukizungumza wanasema huyu jamaa kila anachokizungumza ni quotation. Unasikia hiyo?
Yeah.
Kuna mtu kila anachokizungumza ndio tuchukue peni uandike.
Kinatumika.
Kinatumika. Na huyo mtu lazima atakuwa amejaa maarifa. Kwa hiyo wazungumzaji wote wanaonisikiliza sasa hivi lazima wajae maarifa vichwani mwao. Ubongo ambao una maarifa huwezi kuzungumza watu wakakuelewa.
Sasa kila biashara au kila kitu huwa kuna watu wanakuja wanakifanya tofauti, yani chini ya kiwango. Kuna kauli mmekuwa mnatumia, if you preach wine, drink wine. Sasa kwenye hii industry ya speaking, ninyi kama ambao mnajua mmezungumza, watu hawa ambao wanakuja kufanya tofauti, wanazungumza lakini hawafanyi wanaoyazungumza, wewe kwako inakupa tabu kiasi gani na ni jinsi gani ungependa iwe?
Mimi wanasema usijaribu kuonyesha vile ambavyo hauko. Si unanielewa? Kwa sababu shida moja ya industry of speaking ni industry ambayo kwanza wasikilizaji wanataka kusikiliza kutoka kwa mtu anayejua. La kwanza. Yaani ili uje kumsikiliza lazima useme kwamba huyu mtu alipigwa lile bomu lililopigwa, huyu jamaa ndo alipona. Unanielewa? Huyu jamaa akisema huyu jamaa yuko uwanja wa Taifa amekuja kuzungumza, kila mtu anataka aende kwa sababu huyu jamaa ndo alifanya nini? Alipona. Yaani survivor wa jambo ndio watu wanataka wamsikilize. Kama sio survivor basi ni mtu ambaye ni mtaalamu wa hayo mambo. Ndio maana unasikia hivi, naitwa Profesa Rutashobya, akisimama tu kuzungumza kabla hajasema kitu. Maana yake kwamba watu wanataka huyu ni profesa, hayo nitulie nini? Nimsikilize. Watu wasitake kuportray kitu ambacho hawako. Pengine unataka kuonyesha kwamba umefanya vitu vingi wakati hujafanya. Unaowaambia watajua kwamba huyu anatudanganya, na ukiwadanganya unapoteza heshima yako. Kwa hiyo ni vizuri tu utafute eneo fulani na uwe really, uwe mkweli, na uambie bwana, mimi mambo nayajua ni haya na nimeyapata kwa kuyasoma. Sawa? Tukiyatumia maisha yetu yatabadilika. Hauhitaji kuwa bilionea ndio uzungumze na watu. Hauhitaji kuwa umefanya vitu vikubwa sana ndio uanze kuzungumza na watu kuhusu change. No? Unaweza kuwa uliugua tu typhoid ukaipona. Ukakutana na watu wanaugua, wanataka kuugua typhoid. So unaanza kuambia typhoid ukitaka kuiugua ule bila kunawa. Unaelewa? Si ni speaking. Kwa hiyo mimi nasema watu wajae maarifa kwanza ndio waanze kuongea.